Wapo baadhi ya wanawake ambao haushauriwi kuingiza uume wote wakati unashiriki nao tendo la ndoa, na kama utaingizia basi kuna madhara yanaweza kujitokeza. Na haya hapa ndo makundi sita ya wanawake ambao hautakiwi kuingiza uume wote wakati unashiriki nao tendo la ndoa. Kundi la kwanza ni wanawake ambao wana maambukizi ya PID, yani maambukizi katika mfumo wa uzazi. Hawa ni wanawake ambao kwamba wanapata maumivu makali wakati unatia uume wako, na hususan ukiuzamishwa kwa wote, na wanaweza kupata maumivu aidha wakati unashiriki na tendo la ndoa au baada ya kumaliza kushiriki na tendo la ndoa. Lakini pia kuna majimaji yanaweza kujitokeza. Ukiona mwanamke anapatia hali hii, basi hautakii kuingiza wote. Lakini kundi la pili ni wanawake wajawazito. Kwa kawaida, kadri uume unavyotia ndani na ile njia ya uke ina uwezo wa kutanuka, hasa mimba inapokuwa kubwa, uume ukiingia ndani zaidi unaweza kupelekea kufungua njia ya kizazi kabla ya muda husika. Lakini kundi la tatu ni wanawake ambao kizazi kimeshuka. Kwa kawaida kizazi kikishuka, uume unakuwa hauna uwezo wa kwenda ndani zaidi, na hata ukilazimisha, basi unaweza kumsababishia kupata maumivu makali. Lakini kundi la nne ni wanawake wenye uke mkavu. Kwa kawaida, ili mwanamke aweze kuhisi ladha ya kushiriki tendo, ni lazima uke wake utoe uteute ama maji ambayo haya yanakwenda kulainisha ama kuzuia ule msuguano mkubwa wakati anashiriki naye tendo. Sasa ikiwa hana ute, basi anaweza kujikuta anapata maumivu makali na akapoteza ladha ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini kundi la tano ni mwanamke ambaye hakuweza kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Ikiwa mwanamke hakushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, misuli yake ya uke huwa inakaza, na kukaza kule ni kutokana na kwamba muda mrefu hajashiriki tendo la ndoa. Sasa ikiwa utalazimisha maumbile yako kuingia kwa nguvu na yote, basi unaweza kusababishia kupata majeraha na akapoteza ladha ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini kundi jingine ni mwanamke ambaye siku chache baada ya mimba kutoka, nayo pia hautakiwi kumwingiza yote, kwa sababu inaweza kumletea majeraha makubwa. Share video hii zaidi ili kuweza kujifunza, lakini pia usisahau kulike, kucomment, na kama una changamoto yote basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa mwongozo ya kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.